Lazima usamehe mtu ndio wewe usamehewe, si ni sawa? Mathayo 6:14 inasema hivyo. Kuna Marko 11:25 inasema pia unapoenda kusali ni lazima usamehe ndiyo kwanza na wewe pia usamehewe makosa yako. Haleluya! Mimi pia niko hapo hapo, lakini nataka kuzungumzia hekima, si ni sawa? Sehemu ya pili ya msamaha, na hii utanielewa, si ni sawa? Nataka nizungumzie vitu vizito kidogo kwa mifano. Kitu cha kwanza ni hiki: kuna aina ya mambo ambayo ukitendewa utahitaji muda ili upone kwanza, ndio uweze kusamehe vizuri. Haleluya! Kwa sababu gani? Ikiwa tutafuata andiko tu vile lilivyo bila hekima ya Roho, basi kuna mambo mengi tutatenda kimakosa, si ni sawa? Kwa sababu Wakorintho wa pili 3:6 inasema andiko linaua, lakini roho inaui. Kwa hivyo ukisoma tu andiko bila roho, basi utafanya makosa, si ni sawa? Kuna mambo unaweza fanyiwa ikakubidi uhitaji muda wa kuweza kupona kwanza ndio usamehe vizuri. Haleluya! Kwa sababu gani nazungumza jambo hili? Kuna watu wamewahi kuniambia ya kwamba nilikosana na mtu, nilifanya hii, lakini kila ninapomuona bado ninakumbuka kile ambacho tulikoseana, lakini mimi nilimsamehe. Haleluya! Si unaona hiyo? Umemsamehe mtu kabisa makosa yake, lakini ukimuona unasikia kama bado kuna uzito, si ni sawa? Ndiyo maana nimekuja na ujumbe huu, na ni mambo ya hekima, sio mambo ya kawaida, yanahitaji hekima kuelewa. Haleluya! Na ningependa unielewe vizuri. Nakubaliana na msamaha sehemu ya kwanza ya Mathayo 6:14, sawa kabisa. Nakubaliana na Marko na maandiko mengine yote yanayozungumzia msamaha, nakubali, lakini nataka nizungumzie hekima ya kuweka msamaha wa kudumu. Haleluya! Kuna vitu ukifanyiwa, you need time to heal, unahitaji muda ili upone, ndio hilo jambo likutoke. Haleluya! Lakini ukisamehe haraka, mara nyingi ukimuona yule mtu bado akili yako inakumbuka kile alichokutendea. Haleluya! Hivi nataka nikwambie hivi, kwa mfano tu, napeana mifano. Mtu umshike red handed na mke wako analala naye na umeokoka. Sasa Biblia kule inakwambia mtu kama huyo jua lisichwe kabla hujamsamehe. Sasa mambo kama haya ndio maana nataka tuwe na hekima. Mbona waume mmeitika hivyo jamani? Mbona wazee hilo jambo limegusa mahali. Haleluya. Umemfumania live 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 live. Hapo ndio utajua kuna kitu kimewekwa kimefichwa kidogo. Haleluya. Sasa basi tukija kwa maandiko inatuambia samehe, jua lisichwe. Ukienda kuomba Mungu hata kusamehe pia wewe kama hujasamehe. Maandiko yamekufunga yote, si ni sawa? Lakini siku moja nikiwa nahubiri niliwapa nafasi hii nikasema, jua lisichwe haimaanishi jua kutoka huku na lizame huku, si ni sawa? Jua lisichwe ni kwamba usife kabla hujasamehe. Jua lako ni uhai wako. Inaweza kuwa si jua ya kutoka hivi mpaka hivi, lakini usife, yani usitoke katika mwili kabla haujasamehe. Sijui kama mnanielewa hapo. Haleluya. Sasa umemkuta mtu na mke wako, wamama pia upande wenu, umemkuta mtu na mume wako, alafu unataka kuniambia ya kwamba yule jamaa uliyemkuta yuko juu, unamgusa tu mgongo, baba nimekusamehe. Jamani, iko hivyo kweli? Baba simama tu, simama tu, vaa nguo zako, nimekusamehe baba. Utaonekana mtu mpumbavu. Haleluya. Utaonekana mtu mwenye akili pungua. Haya ndiyo mambo nataka tuongee kidogo kwa muda mfupi, si ni sawa? Jamaa yuko juu na umemkuta sasa, umeokoka, unatumia maandiko kwamba nimekusamehe. Hata huyo mwenyewe uliyemsamehe hata amini, hata toka mbio hapo.
Yaani ataenda mbio, hata kama umemwambia nimekusamehe, ataenda mbio tu yeye, hatataka kujua. Haleluya! Ndiyo maana kuna mambo yanagusa ambayo yanahitaji kidonda kipone. Haleluya!